Gitile Naituli. Ndio huyo. Off the cuff, do you think these cases will stand?
They are meant to appear that government is working,
Yeah.
to scare people. Nimeenda nimewaona wote Pangani.
Hello, I can hear you. Oh. Nasikia wewe, yes.
And I'm wondering what happens to the charge sheet.
Moja, mbili, sound check. Angalia sauti. Moja, mbili, angalia sauti.
But don't challenge the authenticity of a charge sheet until the case is on.
Okay. That's what I'll start with.
Those are holding charges.
Do we have time? Naam, karibu kwa awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo, Kurunzi ya Leo. Lakini kabla ya kuingia kwenye mahojiano, tupate makuu ya leo. Kijiji kimoja Busia cha kumbwa na mshangao baada ya wawili kugandamiana kwenye tendo la ndoa la wizi. Gavana Kidero ajiburura tena kwenye kisanga cha kupigana makonde, wakati huu fahali wa pili ni seneta wa Nairobi Mike Sonko. Tume ya huduma za mahakama JSC yatangaza nafasi za kazi kwa nyadhifa za majaji Kalpana Rawal, Philip Tunoi na jaji mkuu anayestaafu kesho. Wabunge wanane ambao ni washukiwa wa matamshi ya uchochezi wataendelea kuzuiliwa rumande baada ya Jaji Joseph Onguto kutupilia nje rufaa iliyowasilishwa na mawakili wa washukiwa hao. Uamuzi huo unajiri huku amri ikitolewa kupinga washukiwa hao kutangamana na yoyote nje ya seli. Hapo awali wabunge kutoka mirengo yote miwili ya Jubilee na CORD waliwasili kutaka fursa ya kuzungumza na washukiwa hao ila wakakatazwa. Hata hivyo, jamaa zao wa karibu walikubaliwa. Wabunge wa kiume wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani na wale wa kike katika kituo cha polisi cha Muthaiga.
For the accused person of all the applicants.
Na Naam, kutokana na taarifa hiyo ndio tunaingia katika mahojiano yetu hii leo tukiwa hapa na wakili Danstan Omari pamoja na Profesa Gitile Naituli, kamishna wa NCIC, ambaye anaungana nasi kwa njia moja kwa moja kutoka kaunti ya Bungoma. Tukianza na wewe wakili, Wakenya wengi wanahisi kuwa hizi kesi dhidi ya uchochezi huwa haziwezi kusimama mahakamani. Tueleze hatua zinazochukuliwa kutokana na malalamishi ya NCIC na vile ambavyo inatekelezwa na polisi hadi kufika mahakamani ni gani?
Hatua ambazo zinafuatilia kulingana na ile sheria ya 12 ya mwaka 2008 ambayo iliunda ile kitengo cha kuangalia mambo ya hate speech, National Cohesion Act, inasema kwamba lazima kuwe na hatia kulingana na ile sheria. Hatia yenyewe ni kwamba kuna incitement na kuna hate speech. Ikiwa kwamba ni incitement, lazima iwe kwamba yale matamshi lazima yaonekane kwamba huenda yakazusha hali ya mtafaruku, hali ya fujo, hali ya watu kugombana, na lazima yale mambo yawe katika misingi ya kikabila. Jambo lililo muhimu ni kwamba ethnic hatred, yale ndiyo tofauti na ndio inakuwa ni shida zaidi, yale makosa yakienda kotini kuweza kustahimili yale maswali mawakili tunauliza, je, aliyesema yale mambo alimaanisha jambo la kikabila ama alimaanisha kosa ambalo linatakikana kupatikana kwenye penal code ambalo ni incitement of the public.
Naam.
Kwa hivyo hapo ndio tofauti iliyopo. Na mara nyingi zile kesi huenda zikaanguka pale chini, sababu lile jopo ile asasi ambayo imepewa nafasi ile kuchunguza na kushtaki watu haina vifaa, haina wafanyikazi, haina wale wapelelezi wa kuweza kufanya ile kazi.
Naam.
Na unapoangalia Kapombe tu kwamba wale walioshtakiwa mpaka sasa uchunguzi haujakamilika, ilibidi waombe siku 4 zaidi waweze kufanya ule uchunguzi.
Naam. Ili tuweze kupata maoni ya NCIC, tunaungana naye hivi sasa Profesa Gitile Naituli kutoka kaunti ya Bungoma. Profesa, tueleze yale malalamishi ambayo huwa mnatoa kwa polisi huwa yanaonekana katika zile fomu za mashtaka zinazojazwa na polisi kabla ya kufikishwa mahakamani.
Yes, inaonekana na mimi sioni taabu yoyote kutokana na vile wakili amesema, kwa sababu ile mashtaka ambaye hayaingiani na ile act ya NCIC ya 2008 kama yako penal code, polisi wana ujuzi wa kutosha ya kuseparate hiyo, kwa sababu incitement, direct incitement in the penal code na ile matamshi ya kuudhi kwa sababu ya kikabila, hiyo mashtaka yote itastick, kwa sababu tunaweza kutumia serikali ama polisi na courts wanaweza kutumia penal code na watumie ile act yetu ku make sure that ya watu wasigawanye sisi na wasilete mfafanuko kwa nchi yetu. Kwa hivyo mimi sioni iko na sababu yoyote ya kuzuia hawa watu ambaye wanaendelea kugawanya sisi wasistakiwe na hiyo mashtaka kusimama kotini.
Naam, Profesa.
Lazima inasimama kwa sababu hata kama iko kwa penal code, polisi wana hiyo ujuzi. We have been training the police. Tumekuwa na polisi, tumewaeleza kwa sababu hii act yetu tunairudisha bunge ili tupatiwe mamlaka ya ile inaitwa general incitement pia iwe ya hiyo ya sisi, kwa sababu sisi tunafanya haraka sana, kwa sababu sisi hatutaki kuona nchi irudi tena ile hatari ilikuwa mwaka ya 2077 na 8. Hatutaki hiyo na itatendeka tena.
Naam, asante sana Profesa. Wakili, nimemuuliza Profesa swali hilo, maanake nikiangalia kama fomu ambayo imeandikwa ya Florence Mutua, yale matamshi ambayo tuliyaona kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye televisheni sio yale mashtaka ambayo yameandikwa hapa. Yale matamshi yake ambayo yalikisiwa kuwa ya chuki hayaandamani na kile ambacho kimeandikwa kwenye fomu. Kwa hivyo hapo, je, unaweza kusema sasa kitu kama fomu kama hii inaweza kusimama mahakamani?
Kwangu mimi ninavyoona Kapombe ni kwamba dadangu, Polisi na jukumu ile ofisi ya DPP huenda yakaleta mashtaka leo, yakabadilisha kesho, yakabadilisha kesho, yakabadilisha kesho, kwa sababu polisi ama ile DPP katika Criminal Procedure Code wana nguvu za kubadilisha mashtaka wakati wowote kabla kesi haijakamilika. Kwa hivyo haya mashtaka yameletwa kotini kisasa, yanaonekana kama ni mashtaka ya kisiasa, ili ya kwamba polisi na NSI na National Cohesion wamejaribu kuangalia kwamba taifa linaelekea kwenye hali mbaya ambapo sisi huenda tukapigana vile profesa anavyosema. Kwa hivyo wao wamechukua ile inaitwa situational protection of the law, ya kwamba kwa sasa tushike huyu na huyu tuwafikishe kotini. Ukiangalia wale walioshikwa ni wanne wa CORD, wanne wa Jubilee. Kwa hivyo je, haya maswali tunayoangalia katika ule wakati wa Jomo Kenyatta kulikuwa Kapenguria 6, wakati wa Ocampo kulikuwa Ocampo 6, PNU watatu, ODM watatu. Je, ilikuwaje ni sadfa wote wakakuwa nusu binusu ambao wameshtakiwa? Kwa hivyo mimi naonelea kwamba lile jopo lililopewa nafasi hii, kwanza wabunge walipopitisha ile sheria hawakuipatia fedha, hawakuipatia nguvu, hawakuipatia pesa za kuajiri watu. Kwa hivyo ni lile ni govu. Kwangu mimi lile kamati, ile asasi inayoongozwa na Ole Kaparo ni gofu ambalo halina nguvu za kuweza kupata yale ambayo Wanjiku anayoyahitaji.
Naam, Profesa, kuna jambo ambalo umetaja kuhusiana na wale maafisa wa polisi ambao mlikuwa mmesema kuwa wamepewa mafunzo ya kuweza kujua kama mtu anatoa matamshi ya uchochezi na kuna vifaa ambavyo mlikuwa mnasema mmepeana. Je, ni vitu ambavyo vinatumika ama ni jambo ambalo tu mnasema?
Hapana, ni hiyo vifaa tumepeana, lakini tulikuwa tumepangilia kutrain 1000 police officers ili watusaidie kunasa hiyo matamuzi wakati wa mikutano ya wanasiasa. Sasa vile tumefanya, nafikiri tumefanya kama 200 hivi, kwa sababu vile wakili amesema ni ukweli. Fedha ni haba mno kwa sisi kwetu, na ndio tunasema hiyo haiwezi kutuzuia sisi kufanya kazi. Hatuwezi kutumia hiyo kama kisingizio ya kufanya kazi. Kwa hivyo tumepartner na police service, especially idara ya CID. We partnered with them, na wale tumepatia vifaa wako na hizo ya kunasa. Tumekuwa hapa, kama hapa tulikuwa hii mkoa wa hii kaunti ya Bungoma, tumefanya kama kaunti 8 sasa kutrain police officers kaunti 8. Kwa hivyo wako nje na wako huko, lakini nakubaliana na wakili ya kwamba sisi kama wananchi wa Kenya, sisi kama nchi hatujapatia uwiano na utangamano umuhimu ili ya kutosha, ili ya kupatia resources za kutosha ili kazi ifanywe vizuri, kwa sababu kazi ya kuunganisha watu sio kazi ya kuchika watu. Ile watu tunachika ni wale wameenda overboard. Tunataka kufundisha watu wajue ya kwamba wakati mwanasiasa anaenda kwao anajitafutia kazi yeye na watoto yake na bibi yake, atafutie ile mtu mwingine kazi. Tunataka hiyo, tunataka pesa ya kutosha ili tufundishe watu vizuri, ili wajue wasitumiwe na wanasiasa.
Asante. Naam, asante sana Profesa kwa kuweza.
Anasema.
Asante sana kwa kutupa kauli zako na kuweza kuwa nasi hapa kwenye Kurunzi ya Leo pamoja na wakili Danstan Omari. Ni mada kuu na ni pana zaidi ambayo hatuwezi kuizungumzia kwa kina hivi sasa, lakini kwenye news sources katika muda usiokuwa mrefu suala hilo litaendelea kujadiliwa na James Smart pamoja na mwenzake Julie Masiga na wanahabari wengine kuhusiana na yale yanayoandikwa kwenye fomu. Je, yanaandamana na yale matamshi ya uchochezi yanayotolewa na wanasiasa? Katika muda usiokuwa mrefu tutaingia kwenye sauti ya mtandao. Endelea kuwa nasi.
Karibu kwenye Sauti ya Mtandao. Hassan Juma, umekuwa wapi hizi siku zote?
Nilikuwa na bambanya bambanya mambo mawili matatu kuandalia, yani kuandalia watazamaji wetu Sauti ya Mtandao.
Ehe. Na lakini leo kumekuwa na vituko vingi, sijui kwenye mtandao wanasemaje
Tena vingi, wasema kwa upole. Sauti ya Mtandao. Nyinyi mwasema Kidero na Sonko wampigana mali?
kabisa.
Mbona sikuwa na video yote?
Ilikuwa labda ulikuwa hujaangalia taarifa vizuri.
Kwa cheche tu, cheche tu za maneno, lakini sijaona makonde sawa sawa. Sasa mimi wajua, nilituma mpiga picha wangu kule na akapata picha safi sana za Sonko na Kidero wakivana mangumi mangumi yenye.
Ehe.
Hebu tuangalie Sauti ya Mtandao. Na wakatenganishwa, no, wanatenganishwa na GSU.
Wewe Hassan umetuenjoy wewe. Umetuenjoy wewe.
Wametenganishwa na GSU hapo.
Kwa hivyo unasema kuwa umesema kuwa Sonko na Kidero ngumi zao hazitoshi.
Ni rangi tu wanajipaka paka rangi. Hizi ndio zilikuwa ngumi zao.
Wange
Au kumwona Sonko na Kidero hapo? Haya, tuangalie basi, ni Sauti ya Mtandao hii, tuangalie je hisia, maana kuna hisia nyingi kuhusiana na hizo ngumi za Kidero na Sonko. Mashuka huyu Wycliffe anasema who's gonna win Kidero versus Sonko? Ona wote ni
Majogoo.
tuendelee mbele, ni Sauti ya Mtandao mpenzi mtazamaji, picha zenu hizi si alafu angalia Steve Kariuki akasema today these guys are fighting, tomorrow they are taking selfies. Ona I see jamaa. Alafu leo wasema wampigana.
Kweli. Maadui wa leo lakini jioni wako pamoja.
Wasema bana, wasema kwa kizungu politics haina
Haina marafiki na haina maadui.
bana. Tuendelee mbele. Ni Sauti ya Mtandao. Alafu huyu ni meya huyu wa London, jiji la London, waiting for public transport, anangoja usafiri wa umma, wajua kufika kwa ofisi yake, si ndio? Alafu ona jamaa wetu bwana Kidero, hatuwawezi nyinyi, hatuwawezi bana, gari lenye.
Gari lenyewe.
Tena mbele, Sauti ya Mtandao. Alafu jamaa Jevin Omukangala anasema when you hear that politicians have decided to instead of inciting Kenyans, jamaa nengwa vyuo acha wapigane, nasema hivyo. Ni sauti hii ya mtandao. Kuna picha nyingine pengine Audi. Naam. Sasa kuna wale wabunge ambao walidaiwa ni wachochezi na wako ndani, si ndio? Siku ngapi? Siku nne au sio? Siku nne ama siku sita? Siku nne.
Siku 4 hadi Ijumaa.
Siku nne. Unajua nyinyi hamna picha za mle ndani. Mimi nizipata, nimeingia huko ndani, nimezama, nilipozuka ndio hizi picha. Sasa jamaa wajua wanaangalia nini? Kidero na Sonko vana mangumi kule ndani, naona jamaa hivi ndivyo mambo yalivyo yani.
Wakipigana.
Alafu kuna rais wa Tanzania, Rais Daktari John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli. Unajua kuna watu huwa wanasema kuwa ni mjombangu. Kama angekuwa mjombangu ningekuwa hapa kweli.
Jagia sikia? Hajasikia.
Ningekuwa mbali sana, ningekuwa kwenye ikulu.
Sasa huyu bwana alifurahisha vijana kwa sababu ya zile press up zake, si ndio?
Akitia tizi.
Si ndio? Jamaa antiatiza fana Franco Otieno.
Kweli sana.
Tutazungumza siku nyingine. Hebu tuangalie hiyo kanda hiyo ya John Pombe Magufuli, maana kulikuwa na kikao bungeni kule Tanzania.
Kumbuka Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa push-up za kihistoria alizozipiga pale Kayanga. Mnaonaje kama mkitusaidia kujenga uwanja wa wilaya pale Kayanga ili tuweze kumwenzi rais wetu kwa ukakamavu alioonyesha kwa vijana wa Karagwe?
Mheshimiwa Bashungwa, mnataka kuanzisha mchezo wa push up? Mheshimiwa Waziri.
Push up kwa mara ya kwanza zilipigwa kwenye eneo ambalo Mheshimiwa mbunge anasema, na hii ilithibitisha uwezo wa Rais John Pombe Magufuli wa afya yake, lakini pia ulionyesha kwamba serikali atakayoiunda ni serikali ya hapa kazi tu. Wizara kwa kushirikiana na halmashauri anakotoka mbunge tunaweza kuzungumza kuona namna ya kushauriana kuweka kumbukumbu hii muhimu Ya serikali ya awamu ya tano kwa kazi nzuri inayofanya.
Hassan Juma, leo umenivunja mbavu.
Mheshimiwa Spika, wajua pale uwanja wa Nyayo.
Wacha tumalize, tumeambiwa muda haunasi. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Tunawapisha kina James Smart na News Sources. Endelea kuwa nasi.
Can you see me? A day full of news from allegedly hateful members of parliament to remain behind bars for a second day running to the
Say what?